Aise, kwanza mwandishi, nimshukuru Mungu kwamba mechi imechezwa kwenye ardhi ya Tanzania na kombe hao Waarabu wamechukua, lakini yote kwa yote nafikiri soka la Afrika bado linahitaji kufanyiwa maboresho makubwa.
Wapi hapo?
Linatakiwa kufanyiwa maboresho makubwa tuweze kuondoa mpira wa Afrika kwa nchi za Kiarabu. Nafikiri hilo ndilo naloliona likubwa zaidi, ili na timu zingine au nchi zingine ziweze kuchukua hayo makombe. Vinginevyo tutakuwa wasindikizaji tu blaza. Miaka nenda rudi.
Kwa nini unahisi iwe hivyo?
Nahisi nakuwa hivyo, sio kwamba nahisi, ni vitu ambavyo vinaonekana. Wewe uliona kabisa Simba anacheza fainali, tunatakiwa tucheze Dar es Salaam, lakini mechi inahamishwa inaenda kuchezewa uwanja wa Amani. Kwa hiyo ile ni moja kwa moja, ile ilikuwa ni kuhujumu Simba. Walipanga mechi ichezwe saa 12. Sasa kwa akili za kawaida mechi inapopangwa mwenyeji lazima anashirikishwa kwa 100%. Mechi ilitakiwa ichezwe saa 9, saa 10, lakini wao wakapeleka saa 12. Simba alivyohoji ukaona uwanja ukabaki pale pale, lakini muda ukabadilika kwenda saa 10. Why saa 10? Na kwa nini sibaki saa 12 ile ile? Maana yake kuna mazingira fulani yalikuwa yameshatengenezeka kwamba wakachezee kule uwanja wa Zanzibar, kwa sababu uwanja wa Zanzibar na wa Berkane ni mdogo. Kwa hiyo nawasaidia sana wa Zanzibar, nani Berkane atapata nafuu kuliko kucheza Taifa.
Unahisi Simba kiufundi kipi ambacho kimepelekea wasiweze kulinda goli alilopata au hata kuongeza goli lingine?
Kiufundi Simba leo alikuwa yuko vizuri sana. Sema kitu ambacho kimeenda kutuasiri ni kadi nyekundu. Kadi nyekundu ile imetuasiri pakubwa sana, kwa sababu tulikuwa tumeshaiwini mechi, tulikuwa tumeiwini na tulikuwa na uhakika wa kuweka aggregate na kupata ushindi, lakini ilivyotokea kadi nyekundu basi ndo mechi ikaishia pale.
Unahisi kuna chance nyingine Simba anaweza akaipata hivi karibuni kama ile aliyoipata leo na ikapotea?
Kwa sababu haya ni maisha na mpira upo. Mpira upo kwa sababu bado hatujamaliza, sio kwamba ndo mpira umeishia hapa. Tuna mwakani tena tutashiriki michuano hii hii, na mwaka huu pia tutashiriki Super Cup ambayo ni michuano mipya ambayo inazinduliwa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba itajiandaa vizuri kufanya usajili, kuangalia yale mapungufu ambayo tulikuwa tunayaona kwa benchi la ufundi, basi next time tutakuja kuwini. Lakini kubwa zaidi, kama tusipokomboa mpira wa Afrika kwenye nchi za Kiarabu, hatutakaa pata matokeo.
Zungumzia kidogo kadi.
Kila siku utakuwa unasikia Waarabu wanachukua kombe, kila siku wanachukua kombe. Hakuna namna. Tukomboe kwanza mpira wetu kutoka kwenye mikono ya Waarabu, ili sasa ndo mpira uweze kuchezwa.
Zungumzia kadi nyekundu ya Kagoma.
Kadi nyekundu ya Kagoma nafikiri ilikuwa sidhani pale kama kulikuwa na haja sana ya kumpa kadi nyekundu, isipokuwa mwamuzi alikuwa kwenye temperation. Alikuwa kwenye tempa ya hali ya juu. Kwa hiyo yeye kwa mtizamo wake nafikiri ameona kwamba inafaa, lakini binafsi alipaswa kwenda kujiridhisha kwenye VAR. Yeye utaanza kuona kabisa kwamba Berkane alikuwa ameshaandaliwa kuchukua ubingwa. Matukio yote ya Simba hakwenda kuangalia kwenye VAR.
Kuna watu wanasema Simba kiwango chake ni kidogo compared na Berkane, ndio maana hata alivyo na nyakati alizoshika mechi ameshindwa kuiamua. Unakubaliana?
Nafikiri hao sio wana michezo, kwa sababu tulipocheza mechi ya awali kule kwao walisema kwamba Simba ni timu ndogo, haijafanya tenti yoyote kwenye goli la Berkane. Tukasema sawa. Sasa kwa mimi nakuuliza leo kama mwandishi wa habari, achana na goli walilo score. Na unaweza ukaniambia wamefanya tenti ngapi kwenye goli la kwenye lango la Simba?
Wamefanya attempts kadhaa.
Hawajafanya tenti kadhaa zaidi ya kufanya tenti moja tu ndio hiyo meza.
Sababu kipindi cha kwanza wamepiga shoot on target 3 na nyie mlikuwa mmepiga shoot moja.
Sisi tumeshambulia mwanzo mwisho.
Lakini
Wale pale kwa sababu walishapata goli mbili, hawawezi kushambulia, lazima waende kulizevu ushindi wao.
walichokuwa wanakisema kwamba Simba ni mbovu, Kapombe amepata mpira kwenye 18, yuko yeye tu, kapiga kichwa chini, mpira umeenda nje. Kwani kama ni ubovu wa mchezaji?
Sio bwabwa mchezaji. Nafikiri mtu anayeweza kusema hivyo nafikiri ni wale ambao ni Hamnazo FC ndo anaweza kusema hivyo. Lakini mtu ambaye amecheza mpira hawezi kuzungumza kitu kama hicho bro. Mpira una nafasi zake. Mpira una nafasi zake. Kwani Kapombe alikuwa amesimama uwanjani anasubiria mpira? Alikuwa kwenye high motion. Kwa hiyo inategemea na mpira unakukuta katika position gani. Ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe ufike tu na score unafikiri unacheza rede ile. Bro, ile sio rede.
Sawa. Nani ametoka hicho Joshua Mutale ametolewa na kwa mashabiki.
Na wapenzi wa mpira walikuwa wanafuatilia waliona ni sababu ambayo ilikuwa inatengeneza uhai sana kwa Simba, na alivyoondoka wakaletwa kina Ateba na hakuna ambacho cha maana sana alichokifanya. Kwako unaziona zikiwa sababu halali?
Sabu ya Joshua Mutale nilitegemea kwa sababu ni sabu ambayo ilikuwa ni ya kiufundi zaidi. Kwa nini? Joshua Mutale alitakiwa kuanza kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Hata kama ningelikuwa ni mimi, ningempanga Joshua Mutale. Kwa nini? Nataka kuwamvuruga mpinzani. Kwa sababu Joshua Mutale ni mzuri kucheza dakika 45. Alafu Kibu ni mzuri zaidi akija kumalizia dakika 45 za pili. Kilicho igharimu Simba ni kadi nyekundu bro. Tulikuwa tunachomoa game ya leo.